Cha Jamhuri Kiwelu Julio, wapi ambapo Azam FC leo wameshindwa kupata matokeo mbele ya Simba?
Kwanza siku zote ukimsifia baba yako anaenda mbio, lazima umsifie na anamkimbiza. Maana usiseme baba anakimbia, umsifie baba yako. Nakumbuka nilitoa tathmini wakati Juma Mgunda ameingia kwenye group stage na Matola, nikasema watu waachwe kwa sababu mimi najua uwezo wa watu wao, lakini wabaya wa mpira wa nchi hii ni wapenzi na wanachama, kwa sababu wao always wanataka kuiga. Yanga wana mzungu na huku lazima awe mzungu. Angalia nchi zote za West Africa wanathamini sana watu wao wazao, ndio maana mpaka kwenye timu za taifa wanafanya vizuri. Ifikie sehemu tupewe heshima, kinachotakiwa tupate facilities na wanachama wakubali kwamba kuna siku moja binadamu utakufa. Sasa kama unajua kama siku moja utakufa, kwa hiyo wasiogope kwamba akiwepo Juma akifungwa liwe tatizo. Hapana. Kwa hiyo angalia Juma kaja na siku chache tu, lakini angalia mabadiliko ya Simba yaliokuwepo. Ndio hilo nililolisema mwanzo kabla hajaja Albertinho, aachwe Matola na Juma afanye kazi. Lakini baada yake akaja Albertinho akaingia kwenye timu. Kutoka kwake yeye baada ya kufungwa na Yanga goli 5, akaingia kocha mwenye ubora kabisa. Mimi siamini kama kafukuzwa au kaondoka kweli ubora wake haupo. Lakini watu walikuwa hawana commitment, kwa hiyo uwezo wa Simba ukaonekana uko chini. Juma kuja anawajua wachezaji wa Kitanzania, nani acheke naye vipi, nani aongee naye vipi, pamoja na Matola. Leo commitment unaiona. Kilichowafunga Azam commitment na utulivu wa Simba. First half Azam wamedominate game, wakakosa na penalty, wakacollapse. Second half Simba wamedominate na kama wangetulia wangewafunga hata goli 5. Lakini hiyo ni kutokana na jinsi gani mwalimu anaongea na wachezaji wake, jinsi gani wanaelewana mwalimu na wachezaji wake. Simba wanatakiwa wafanye nini kwa kipindi gani ili ipate matokeo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kama hata amekuja mwalimu mpya, basi Juma na Matola wasitolewe, wabaki ili waendelee kutoa mchango wao wakubwa. Kwanza huko mabenchi ya wenzetu timu zina watu makocha 7, 9, 8, 12, lakini mimi nashangaa kwetu ukiwa kocha mmoja wawili hawatakiwi. At the end of the day Juma anaonyesha kwamba jamani, mliniacha niendelee na kazi, kazi yangu ilikuwa haijafika mwisho. Kwa hiyo kama ungelijua kwamba kazi ya Juma haijafika mwisho, nafikiri pengine Simba tungecheza kama sio fainali ya mashindano yanaendelea, basi tungeingia nusu fainali.
Tukiachana ujuzi wako wa ualimu, lakini wewe ni mchezaji wa zamani wa Simba na kocha wa zamani wa Simba. Ni mwanachama pia wa Simba. Pengine unaiona nafasi ya Simba kushika nafasi ya pili kwenye ligi kusoka na baadaye kwenda katika mashindano ya CAF Champions League msimu ujao?
Hiyo kazi ya Sheikh sasa, maana yake kinachotakiwa uwezo wa kucheza hapa kiwanjani. Tusubiri Simba kwa Guardiola mnene kwa kazi wanaofanya pamoja na Matola, mimi naamini washinde mechi zao zote. Mwingine akiteleza basi mambo yataenda, kwa sababu tukienda mpaka mwisho wa ligi baada ya kupoteza hapa, Azam kama watashinda mechi zote na sisi tukishinda mechi zote watatuacha pointi moja. Kwa hiyo Azam watakwenda. Lakini kama tutakuwa sisi tunashinda mechi zetu na nategemea kwamba pengine Azam wakiteleza kidogo Simba tutapata nafasi. Lakini hatutaki kuwa tunacheza kamari au tunapiga ramli kwamba huyu akitoka huyu huyu. Tunatakiwa tushinde mechi zetu zote. Naamini tukishinda mechi zote tutapata nafasi.
Na performance ya Duchu, Chasambi, Barua, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kabla, lakini wameanza kupewa nafasi na wanaonesha. Kwa maoni yako, nini ambacho wanakionyesha uwanjani?
Wale vijana wadogo wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Tatizo tunakuwa tunang'ang'ania wa professional, hata kama wanacheza vibaya tunawang'ang'ania. Kuna time lazima watokee watu wenye maamuzi magumu kama Juma Mgunda. At least leo wanacheza wachezaji wanapata matokeo na Duchu kafunga goli. Kuwaamini tu, sio kwamba hawana uwezo. Utasajiliwaje klabu kama kubwa wewe ukakosa uwezo? Wote wana uwezo lakini hawapati nafasi. Naamini na naheshimu uwepo wa maprofessional, lakini tunahitaji maprofessional wenye uwezo mkubwa wa kuwashinda watu wetu. Kama watakaa nje sawa, lakini lazima iwepo rotation. Leo anacheza huyu, kesho huyu, maana wote ni wachezaji wa Simba, lakini kuwaweka nje kwa kipindi kirefu ni kuwaua. Lakini baada ya kuingia Juma wachezaji wamejitambua, kina Barua unaona na perform, wanacheza vizuri, kina Duchu wote wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini tukiendelea kuwatumia watu wa kwetu mambo yatakuwa mazuri. Mimi nikukumbushe, watu wengi sana hamna kumbukumbu. Mimi wakati niko kocha wa Simba, mimi ndio kocha wa kwanza kuingiza Simba kwenye group stage. Lakini niliingizaje? Mimi nilikuwa natumia wachezaji wangu wazao na timu yenyewe yote ilikuwa na wazao. Mimi nilikuwa na fullback Said Swedi, fullback Ramazani Waso, ndio peke yake Mkongo ambaye alifariki. Amefariki sasa hivi. Lakini kati kulikuwa na Victor, kulikuwa na Matola, kulikuwa na Pawasa. Juu kulikuwa na Ulimboka, kulikuwa na Steven Mapunda. Hapa katikati kulikuwa na Emmanuel Gabriel Batiko, alikuwepo na Machupa. Chini alikuwa akicheza Shehan Rashid. Timu iliperform ikafanya vizuri. Lakini sasa sisi wenyewe mmeshazoea tu kwamba kwa makocha lazima wawe I go I do, lakini kwa wachezaji lazima mtaka mtu mpaka afunge nywele muone babu kubwa. Ni kweli tunahitaji professional, lakini turudi kwa yule mwalimu aliondoka Benchika, alisema Simba bora tusajili strong players watatu, then tu recruit wa kwetu wa nyumbani, tutapata timu bora.
Kocha wa zamani wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia kocha Jamhuri Julio Kihwelo, amefunguka mengi na kuzungumza namna ambavyo yeye ana imani kubwa sana na kocha wazawa, hasa ana imani kubwa sana na kocha Juma Ramadhani Mgunda, na kusema kwamba yeye anaona kwamba Simba waweze kumwamini kocha Juma Mgunda, waweze kumwachia timu pamoja na msaidizi wake Suleimani Matola, kwamba ataenda kufanya vyema zaidi kuliko watu ambavyo wanafikiria. Hiyo ndio imani yake kubwa, anaamini hivyo kwamba ataenda kufanya vyema zaidi. Hivyo timu inatakiwa kumwamini kocha Juma Mgunda. Anatolea mfano namna ambavyo kocha Mgunda huwa anakabidhiwa timu, lakini zaidi akikabidhiwa timu analetwa kocha mwingine kuweza kuja kuchukua nafasi, lakini kitu kimekuwa cha tofauti zaidi ambavyo akikabidhiwa timu anafanya vyema zaidi na kuipeleka Simba katika hali nzuri ya matokeo. Hivyo ombi lake kubwa sana viongozi wa Simba waweze kumpa nafasi kocha Juma Ramadhani Mgunda na kumwachia nafasi hiyo aweze kufanya vyema zaidi. Lakini kitu kingine zaidi ambacho nakiamini, Simba bado haijaisha kuweza kuwania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC, hivyo anaomba kikubwa wao waweze kushinda mechi zao ili waweze kufanikiwa kucheza hatua ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja. Hivyo anasema kwamba kinachotakiwa kufanyika sio kuwatazama Azam FC ni nini hasa wanakifanya, ila kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba wao binafsi kuweza kushinda mechi zao. Mechi ambazo zimesalia ni chache kuweza kutamatika kwa ligi kuu soka Tanzania bara na kuhakikisha kwamba kila mmoja au kila timu inafahamu ni nafasi gani imeweza kusimama katika michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mtanange mkali, mtanange mzito ukiwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam FC kuwania nafasi ya pili, lakini pia kocha Jamhuri Julio Kihwelo ameweza kuonesha namna gani anachokubali kwa kocha Juma Mgunda ni kuamini wachezaji hawa wadogo. Tunawazungumzia Ladaki Chasambi, tunazungumzia wachezaji kama vile Duchu ambao wameweza kupewa nafasi na kuonesha kile ambacho wamekuwa nacho. Duchu leo ameweza kufanikiwa kufunga bao na amefanikiwa kutoa machozi kuonesha kwamba alikuwa anatamani sana hiyo fursa ya kuweza kuipata ili aweze kuonesha kitu gani hasa yuko nacho. Hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza kwa undani zaidi kocha Jamhuri Julio Kihwelo, akiamini kwamba ipo nafasi kubwa ya timu zetu hizi kuweza kuamini makocha hawa wazawa na wataweza kufanya vizuri. Ametolea mfano yeye ameweza kuichezesha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi akifundisha akiwa na wachezaji pia ambao wote ni wazawa na kuivusha kwenda hatua kubwa kunako michuano ya kimataifa. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe, nawe pia unaruhusiwa kushare maoni yako kwa hiki ambacho kinaweza kuendelea kumuhusu kocha Juma Ramadhani Mgunda, apewe nafasi au nini hasa kiendelee kufanyika kwa upande wake.